Anafundisha aina za udongo.
Jesus teaches us types of soils.
Anafundisha habari ya udongo mzuri ambao ukipandwa mbegu inaweza kuota, moja ikazaa 30, nyingine ikazaa 60 na nyingine ikazaa 100.
He teaches about the good soil that when the seed is planted, it can grow. 1 in 30, 1 in 60, and 1 in 100.
Udongo mzuri.
A good soil.
Lakini pia anafundisha aina ya udongo ambao ni mwamba.
But he's teaching the type of soil that is the rock.
Mbegu ikipandwa kwenye mwamba haiwezi kuota vizuri kwa sababu ule mwamba hauna rutuba.
When the seed is planted on the rock, it cannot grow well because the rock has no,
Mbegu haiwezi kwenda chini kwa mizizi yake. Kwa hiyo lazima itanyauka.
the seed cannot go down in roots. So it must wither.
Lazima itanyauka.
It must wither.
Huo ni moyo.
That is the heart.
Lakini anafundisha Yesu habari ya mbegu ambayo inaweza ikapandwa kwenye udongo ni mzuri, lakini umesongwa na miba.
But Jesus is teaching about the seed that can be planted on the good soil, but it is with thorns.
Umesongwa na miba.
It is grinded with thorns.
Kwa hiyo hata kama ikiota, miba inaisonga ile mbegu, haiwezi kukua vizuri.
So even if it grows, the thorns grind that seed. It cannot grow well.
Moyo uliosongwa na miba au udongo uliosongwa na miba ni ule moyo ambao una matakataka mengi, una uchungu mwingi, haujaachilia.
The heart that is crushed by thorns, or the soil that is crushed by thorns, it is the heart that it has a lot of dirt. It has a lot of bitterness. It has not released.
Huu moyo si mzuri.
This heart is not good.
Huu moyo hauwezi kupokea baraka.
This heart cannot receive blessing.
Lakini kuna udongo ambao ni mzuri, lakini uko njiani tu.
But there's the soil that it is good, but it's on the way.
Mbegu ikipandwa, ndege wanaiona haraka wanachukua.
When the seed is planted, the birds see it and take it.
Wanaiona haraka wanachukua, wanakula haraka.
They see it and take it, and they eat it quickly.
Ni ule moyo ambao yenye upo tu, na wakati mwingine hauko busy tena kazi ya Mungu.
It is the heart that it is just there. Times is not busy with the work of God.
Sema amen. Kwa nataka moyo wako leo uwe ni udongo mzuri.
Say amen. I want your heart today to be the good soil.
Ni utengeneze uwe udongo mzuri, sema amen.
Should make it to be a good soil. Say amen.
Kati ya vitu ambavyo vinaweza kuzuia baraka zako
Amongst the things that can obstruct your blessings,
ni uchungu na kutokusamehe.
it is bitterness and not forgiving.
Ujumbe wangu huo unasema hivyo.
That is my message.
Uchungu na kutokusamehe kizuizi cha baraka zako.
Bitterness and not forgiving, the obstacle of your blessing.
Sema na mimi, uchungu na kutokusamehe ni kizuizi cha baraka.
Bitterness and not forgiving is an obstacle of the blessing.
Sema tena, uchungu na kutokusamehe ni kizuizi cha baraka.
Bitterness and not forgiving is an obstacle of blessing. People.
Kuna watu wameshasema siwezi kumsamehe huyu, hata iweje, hata anipe nini, siwezi kumsamehe.
That people have said, I cannot forgive this one, no matter how it is, no matter what he gives me, I cannot forgive him.
Lazima ufahamu, kama haumsamehi aliyekukosea, unazuia baraka zako, unazuia mafanikio yako, sababu Mungu hataongea na wewe, lakini pia na wewe hautasamehewa.
You must recognize, if you don't forgive him, the one that is wrong, you're obstructing your blessing. You're obstructing your prosperity. Because God won't speak with you. But you won't be forgiven.
Haijalishi umeumizwa kiasi gani,
It doesn't matter how you have been hurt.
umeibiwa mke kwa uzinzi,
The wife has been stolen in adultery.
mwanao ameteswa na watu wabaya, labda alibakwa miaka kadhaa nyuma, ukaumia.
Your child has been tortured by evil people. Maybe raped some years back and you are hurt.
Inawezekana kuna familia moja katika, kuna ndani ya familia yako kuna mtu hayuko sawa sawa dhidi yenu au dhidi yako.
It may be possible. There is, within your family, there is someone who is not well against you or against her.
Dawa sio kuendelea kumshikilia, mwachie Mungu endelee kufanya kazi.
The cure is not to hold on to them. Let God continue to work.
Wewe samehe.
You just forgive.
Unasamehe kwa faida yako, unasamehe ili Mungu azidi kuongea na wewe, akuonyeshe wapi unaenda na namna ya kushughulika na mambo yaliyoko mbele yako.
You forgive for your own benefit. You forgive that God continues to speak with you. He shows you where you're going and how to deal with the things that are before you.
Usikubali kumruhusu Mungu asikusamehe wewe kwa wewe kutokuwasamehe waliokuumiza.
Do not accept to allow God not to forgive you by you not forgiving those who harm you.
Angalia maandiko.
Look at the scriptures.
Angalia maandiko, kitabu cha Mathayo.
The book of Matthew.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15.
Matthew chapter 6, verse 14 to 15.
Biblia inasema,
The Bible reads,
kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
4. If you forgive people of their trespasses, your Father in heaven shall forgive you.
Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Baba yetu wa mbinguni ni yule wa kiroho mkuu aliye mbinguni, sio baba yetu wa kibiolojia.
Our Father in heaven is the spiritual one, the great one in heaven, not our biological father, our God that we put our hope in, We want him to heal us, that we want him to deliver us, that we want him to conquer against our enemies, that we want him to bless us.
Mungu wetu tunayemtumainia, tunayetaka atuponye, tunayetaka atufungue, tunayetaka atushindie maadui zetu, tunayetaka atubariki. Anasema tukiwasamehe waliotuumiza, tukiwasamehe waliotukosea, na yeye atatusamehe sisi.
He says, if we forgive those who hurt us, if we forgive those who are wrong against us, and he shall forgive us.
This is condition. Hili ni sharti.
This is a condition.
Hili ni sharti. Sharti lazima ulitimize.
You must fulfill this condition.
Kwamba kumbe ili wewe usamehewe lazima umsamehe aliyekuumiza.
That so as you're forgiven, you must forgive the one that hurt you.
Ili Mungu ashughulike na moyo wako, lazima na wewe uachilie ndani ya moyo wako.
So that God deals with your heart. You must release within your heart.
Kuna watu mmepakwa matope na adui zenu, mmesemwa vibaya kwa habari ya imani yenu, kwa habari ya msimamo wenu na Mungu.
There are people who are dirtified by your enemy. You are spoken of badly about your faith, about the way you stay with God.
Wengine mmesema vibaya kwa sababu ya baraka Mungu alizowapa, kwa sababu ya kipato mlicho nacho.
Others have spoken badly of about the blessings God have given you because of the income that you have.
Watu wakainuka vibaya from nowhere, wanasema vibaya.
And people rose evil against you and spoke badly.
Muuni yule, taperi yule, mla rushwa yule, Freemason yule.
Look at that one. He's a corrupt man. He's a Freemason.
Uliposikia likakuuma, ukasema okay, ameniambia hivi, hatakuja kuona msaada wangu, hatakuja kuona nikitoa hata chakula nampa, hata nguo ndio kuwa nampa, hatapata.
When you had it, it hurt you. You said, okay, he's told me this. He won't come to see my help. He won't come to see that I give food to him. Even clothes that I gave him, he won't get them.
Usifanye hivyo,
Do not do that.
usifanye hivyo.
Do not do that.
Maandiko yanasema usishindane na mpumbavu, usije kuonekana mpumbavu machoni pake.
The word says, do not conquer a foolish one, that you're not seen foolish before his eyes.
Ameongea kwa upumbavu, amesema kwa ujinga.
He's spoken in foolishness. He's spoken in foolishness.
Wewe achilia, samehe wewe, ili Mungu apate kukusamehe na wewe.
You release it. Forgive that God gets to forgive you too.
Sema amen.
Say amen.
Samehe waliokuumiza ili Mungu apate kukusamehe na wewe.
Forgive those who hurt you, that God gets to forgive you too.
Msamaha utakaoutoa kwa mmeo, kwa mkeo, kwa wafanyakazi wako, kwa bosi wako, kwa mwanafunzi mwenzako, popote mlipo, hata kama ni chuo kikuu, huo msamaha unaoutoa sio kwa faida yule uliyemsamehe, bali ni kwa faida yako wewe.
The forgiveness that you give to your husband, to your wife, to your fellow workers, to your boss, to your fellow student, wherever you are, even in the university, that forgiveness that you give is not for the benefit of the one you've forgiven. It's for your own benefit.
Unasamehe wewe ili upate kufaidika wewe.
You forgive that you get to be beneficial.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Ndugu zangu, aliyekosewa
Brethren, the one that is wronged and hurt,
na kuumizwa anaposamehe,
when he forgives,
Mungu humuinua.
God lifts him up.
Hii ni siri unaweza usijue.
This is a secret that you may not know.
Tumekuwa tukiomba sana, wakati mwingine tunafunga, tunatoa sadaka na tunafanya kila kitu ambacho tunadhani kwamba ni chema, ili yumkini kumshawishi Mungu ashughulike na maisha yetu, lakini inaonekana kana kwamba Mungu yuko mbali.
We've been praying a lot. At times, we fast, we give offering, and we do everything that we think that is good, so as to convince God that he deals with our lives. But it's seen as if God is far.
Mungu hayuko mbali namna hiyo.
God is not far.
Lakini kumbuka, moyo wako ni mbingu ndogo.
But remember, your heart is a small heaven.
Tayari kiti cha enzi umeshakivunja kwenye mbingu ndogo ya ndani, na Mungu anataka kuingia aseme, anakosa nafasi ya kukaa kwa sababu ya uchungu ulio nao ndani, kwa sababu ya moyo wa kutokusamehe ambao uko ndani yako, na umebaki katika jina la Yesu.
The heavenly throne is already broken by you in the small heaven within. And God wants to get in and say, he lacks the position to stay because of the bitterness you have within, because of the heart not forgiving that is in you. And you may say, in the name of Jesus, open up blessings, I command all the power leaves, that my enemies.
Nina amuru, ninafungulia baraka, nina amuru nguvu zake ziondoke, adui zangu. Lakini Mungu anaongea anasema, no, achilia kwanza.
But God says no. Release first.
Moyo wako umejikunja dhidi ya mwingine, moyo wako unavuja damu kwa ajili ya mwingine.
Your heart is crushed against others. Your heart is bleeding for the other.
Hebu ganga moyo wako kwanza, achilia kwanza yaliyoko ndani, samehe kwanza nipate kukaa ndani yako, samehe kwanza nipate kutembea na wewe, samehe kwanza niweze kufungua milango mikubwa kwako.
Treat your heart first. Release first what is within you. Forgive first, that I get to stay within you. Forgive first, that I get to walk with you. Forgive first, that I get to open great doors to you.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Unataka kuinuliwa?
You want to be lifted up.
Samehe kwanza.
Forgive first.
Unataka sadaka yako pia ikubaliwe haraka?
You want your offering to be accepted quickly.
Samehe kwanza.
Forgive first.
Ishu sio kuwa na sadaka na kuleta nyumbani mwa Mungu, no.
The thing is not having offering. Going in the house of the Lord, no.
Hii sio kuwa na sadaka kuwapelekea yatima na wajane.
Thing is not taking it to the orphans and widows, no.
Sio mtumishi wa Mungu nimeleta zawadi, hapana.
Not man of God have brought a gift, no.
Moyo wako kwanza.
Your heart first.
Tengeneza kwanza moyo wako.
Make up your heart first.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Angalia kitabu kile na kujengea msingi bado, kitabu cha Marko sura ya 11
I'm building a foundation. Look the book of Mark chapter 11,
mstari wa 25 hadi 26.
verse 25 to 26.
Marko 11 25 hadi 26.
Mark chapter 11, verse 25 to 26.
Biblia inasema Marko 11 25 hadi 26.
The Bible reads, Mark chapter 11, verse 25 to 26.
Nanyi kila msimamapo na kusali, nitaomba baadaye utarudia mtafsiri. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Mark chapter 11 and verse 25 to 26. And when you stand praying, forgive, if you ought against any, that your Father also which is in heaven may forgive your trespasses. But if you don't forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno. Kila msimamapo.
Every time you stand, in the morning, when you wake up, Father of heaven and earth, look at your heart.
Kwa hiyo asubuhi ukiamka, Baba wa mbingu na nchi, angalia moyo wako, umeshasamehe?
Has it forgiven?
Mchana uko ofisini, unasema najisikia niombe, ukisema Baba, umeshasamehe?
In the afternoon, you're in the office. I feel like praying. When you say, Father, have you forgiven?
Ndio swali Mungu anakuuliza.
God is asking you.
Jioni unataka kwenda kupumzika, Baba asante kwa kunilinda, umeshasamehe?
In the evening, you want to go and rest. Father, thank you for securing me. Have you forgiven?
Unataka kula chakula, unaombea chakula, jiulize kabla ya kuomba, nimeshasamehe?
You want to eat food. You're praying for food. Ask yourself before praying, have you forgiven?
Nanyi kila msimamapo, kila, ni Kiswahili kidogo tu,
Every time you stand, every time, it is a small language.
kila msimamapo
Every time you stand
na kusali na kuomba, sameheni kwanza.
and to pray, forgive first.
Ni sharti la kwanza.
It is the first condition that Jesus is saying.
Yesu anasema sharti la kwanza sio tubu.
The first condition, not repent.
Tofautisha kutubu na kusamehe.
Differentiate repentance and forgiveness.
Kutubu umekosa wewe, wewe ndio umemkosea Mungu.
In repenting, you are wrong. You are the one who is wrong against God.
Amen. Wewe ndio umemkosea Mungu, wewe ndio umemkosea ndugu yako.
You are the one who is wrong against God. You are the one who is wrong against your neighbor.
Lakini hapa wewe umekosewa.
But here you have wronged.
Unasema haiwezekani, hii ni haki yangu.
And you say, this is not possible, it's my right.
Usijihesabie haki.
Do not count yourself righteous.
Acha haki ya kuhesabie Mungu.
Let the righteousness be counted by God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni zao la Roho Mtakatifu.
You are an offspring of the Holy Spirit.
Wewe sio wa dunia, wa mbinguni.
You are not of the world, but of heaven.
Anza kwanza kusamehe waliokukosea, hata kama ni mteule kiasi gani, hata kama ni mtakatifu kiasi gani.
Start first to forgive those who are wrong against you. Even if you are a chosen one, even no matter how holy you are, every time you stand, when you have the word,
Nanyi kila msimamapo mkiwa na neno, una neno la kusema nimeumizwa, kwa nini kanifanyia hiki, kwa nini kanitendea hivi?
you have the word to say, I am hurt. Why has he done this to me? Why has he done this to me?
Jambo la kwanza, samehe.
The first thing, forgive.
Samehe ni mlango
Forgiveness is a door of blessing.
wa kubarikiwa. Kusamehe ni mlango wa kuinuliwa.
Forgiveness is a door of being lifted up.
Kusamehe ni mlango wa kumfanya Mungu ashughulike na adui zako ipasavyo.
Forgiving is a door of making God to deal with your enemies directly.
Maandiko yanasema vita si ya kwetu, bali vita ni ya Bwana.
The word says the war is not ours, but the war is of the Lord.
Kuna wakati tunaomba kama wanadamu, tukishamaliza kuomba kama wanadamu, kinachofuata tunamwachia Mungu.
There is a time we pray as men. When we finish to pray as men, what follows, we leave it to God.
Ambia Mungu, sasa nakuachia wewe, nimeshamaliza, nimeachilia ndani na kuachia wewe.
You say, God, I'm leaving it to you, I'm finished. I've released within and I'm leaving it to you.
Sasa hapo mwachie Mungu amalize.
Now then leave it to God to finish it up.
Sema amen.
Say amen.
Lakini ili maombi yako yapate kujibiwa sawa sawa, jifunze kusamehe.
Now, so that your prayers are answered directly, learn to forgive.
Mwambie mwenzako jifunze kusamehe.
Fellow, learn to forgive.
Mwambie jifunze kusamehe.
Learn to forgive.
Jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Tunashona moyo. Mwambie mwenzako tunashona moyo.
We are sowing the heart.
Ni ujumbe Bwana amenipa. Tunafanya nini?
It is the message the Lord has given me.
Tunashona moyo.
We are sowing the heart.
Tunashona? This is vision.
Haya ni maono.
Tunashona moyo.
We are sowing the heart.
Tunashona moyo mkono wa Mungu Baba.
We are sowing the heart.
Hii nilionyeshwa mimi, mkono wa Mungu Baba, mkono wa Mwana Yesu, mkono wa Roho Mtakatifu.
The hand of God the Father. I was showing the hand of God the Father, the hand of the Son, and the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ndiye anayeshona.
The Holy Spirit is the one that is sowing.
Roho Mtakatifu ndio yuko sasa duniani.
The Holy Spirit is now on earth.
Baba yuko mbinguni, Mwana yuko mbinguni.
The Father is in heaven.
Roho Mtakatifu anafariji kanisa, anafariji watu wake, anaganga watu wake, na ndiye atakayekupa nguvu ya kupaa mbinguni.
The Son is in heaven. The Holy Spirit comforts the church. He comforts his people. He heals his people. He's the one who will give you the strength to fly to heaven.
Moyo wako ukiharibika, huwezi kupata unabii, sauti ya Mungu sawa sawa.
When your heart is destroyed, you cannot get the prophecy, the voice of God well.
Moyo wako ukiharibika huwezi kupata uponyaji au uingii.
When your heart is destroyed, you cannot get healing.
Moyo wako ukiwa umeharibika huwezi kufunguliwa, never.
You do not enter. When your heart is destroyed, you cannot be delivered. Never.
Na ujumbe huu nani ameubeba anauleta?
This message, who has carried it?
Prophet.
The prophet, the eagle.
Tai. Tai ni prophet.
The eagle is a prophet.
Tai anaweza kuona mbali, ana jicho la ziada.
The eagle can see far. He has an extra eye.
Tai anaweza akatoka juu maelfu ya maili, akatupa macho chini, akaona samaki huko chini ndani ya bahari, chini kabisa, na akaenda kwa kasi akabeba akaondoka naye.
The eagle can come from up thousands of miles and see down. And see the fish down, down. And he goes and carries it and goes away there.
Anaweza akawa juu akamwona nyoka anatembea kwenye kichaka au jangwani, na akatoka akaenda akabeba nyoka akaondoka naye.
He can be up there and see a snake walking in the bush or in the desert. And he goes and carries a snake.
Tai anaishi miaka mingi, zaidi ya miaka 100, hazeeki.
The eagle lives a lot of years, more than 100 years. He doesn't get old.
Ndio maana prophet hafi kirahisi.
That's why the prophet doesn't die simply.
Sema amen.
Say amen.
Labda wakati umeisha wa kuondoka.
Maybe the time has ended. It's time to leave.
Tai akizeeka anaenda kwenye pango, anatulia, ananyonyoka manyoya yote, alafu anaota tena, anakuwa kijana.
When the eagle is old, it goes to the cave and settles. All the feathers come out. And then it goes again and it becomes a youth.
Kwa hiyo message ikabeba tai.
So the message is carried by an eagle.
Katika kila wito wa huduma tano
In every calling of the five ministries,
kuna alama ya huduma ile.
there is a sign of that ministry. The eagle is a prophet.
Tai ni prophet, mtume ni lion, simba.
The apostle is a lion.
Mbweha au wale mbwa wadogo, mbwa mwitu wanaitwa mbweha wale, na fox, asante sana.
The fox, the wild dog, the fox,
Wale yule ni mwinjilisti mbweha.
those ones, is an evangelist, the fox.
Na unajua anaweza kararua popote. Mwinjilisti akitoka hapa yeye anapiga tu, hajalishi anaponya.
And he can tear apart anywhere.
Leo mnakwenda motoni, wadhambi wakubwa, mnafanya ngono hovyo.
Doesn't matter go to going.
Na akitoka hapa akaondoka.
When he come out here, he leaves.
Kama mtu anasema da leo.
The people say, today,
Mbweha, sema amen.
the fox. Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mchungaji
But the pastor
anafanana na mchungaji wa kondoo duniani wa kawaida, anayeweza kuchukua kondoo au ng'ombe peleka huko.
is like a shepherd of sheep that can take the sheep or cows.
Si shepherd. Huyo ni mchungaji.
That is a pastor.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Lakini mchungaji na mwalimu wanafanana. Hao wote
The shepherd and the pastor are the same.
wana majaribu yao.
They have their trials.
Majaribu ya prophet kukataliwa.
The trials of a prophet is to be denied.
Hata afanye kitu kizuri kiasi gani.
No matter what good thing he does.
Ndio maana Yesu akasema nabii apate heshima nyumbani kwake mwenyewe.
That's what Jesus said. The prophet doesn't get honor in his own house.
Majaribu ya mwinjilisti
The trials of evangelist,
zinaa
adultery.
yanafanana pia na mwalimu na mchungaji, kwa sababu ya kukutana na watu mara kwa mara.
It is like the pastor and the teacher, because he meets people from time to time.
Kasema, baba mchungaji, naomba uniombee, moyo wangu unaenda kwa kasi.
Says, Pastor, pray for me. My heart is going speed.
Oh, hallelujah. Na akifika hapo, ndio mwanangu, mimi hebu niangalie hapa, niangalie baba mchungaji, niangalie hapa.
When you arrive there, he says, yes, my child.
Oh, weka mkono baba katika jina la Yesu. Akifanya nini? Tayari. Sema amen.
Say amen.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo message hii anayeleta prophet kwako ielewe, kwa sababu kuna mahali Mungu amenituma nikupeleke.
So the message is brought by the prophet to you. Understand it, because there's a place where God has sent me to take you.
Na nataka nikwambie tarehe 31 kwenye mkesha, I have your prophecy.
And I want to tell you, on the 31st, in the crossover night, nina unabii wako.
Nina unabii wako wa mwaka ujao.
I have your prophecy of the coming year.
Mungu wangu we. Alichoniambia Bwana anisaidie kwanza, nivumilie nikihifadhi. Sema amen. Anasema kila msimamapo kusali, kila msimamapo kuomba, sameheni mkiwa na neno.
Say, when you stand and pray, every time you stand and pray, forgive while you have the word.
Sameheni mkiwa na nini?
Forgive while you have the word.
Mkiwa na neno. Kila nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe makosa yenu.
Sikiliza, hapa ndio pa kuandaa moyo. Huwezi kupokea kama hujaandaa moyo.
This is where to prepare the heart. You can't receive if you haven't prepared the heart.
Angalia Mithali 16:1.
Look at Proverbs 16 and verse 1.
Mithali 16:1.
Proverbs 16 and verse 1.
Mithali 16:1
Proverbs 16 and verse 1.
anasema hivi, Mithali 16:1
Proverbs 16 and verse 1.
anasema maandalio ya moyo. It's all about heart. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kazi yako kuandaa moyo.
Your work is to prepare the heart.
Moyo wako unauandaa vipi?
How do you prepare your heart?
Kwa njia ya toba na kusamehe.
Through repentance and forgiveness.
Unataka majawabu ya Bwana, moyo wako.
You want the answers of the Lord, your heart.
Samehe moyoni mwako, achilia.
Forgive in your heart. Release.
Kuna watu kwenye Christmas hii wameteseka, hawajakaa na familia zao, hawajakaa na ndugu zao, wengine wamebambikiziwa kesi uwe hai, wengine wamefukuzwa kwenye nyumba zao na waume zao na wake zao.
There are people in this Christmas, they have suffered. They've not stayed with their families. They've not stayed with their relatives. Others have been chased from their houses by their husbands and wives.
Hebu tujifunze kusamehe, tuwakumbuke wengine wanahitaji na wenyewe kukaa na ndugu zao, kukaa na familia zao, wanahitaji kugangwa na wenyewe.
Let us learn to forgive. Let us remember others. They need to stay with their relatives, to stay with their families. They need to be healed too.
Mungu anataka moyo ulioachilia, uliosamehe, ili aweze kubariki watu.
God wants the heart that is released, that is forgiven, that he can bless people.
Unahitaji baraka za Mungu za kweli.
You need the blessings of God, the true one.
Jifunze kusamehe, jifunze kuachilia, jifunze kuwaona wengine kwamba ni wa thamani kuliko wewe, no matter wamekufanyia nini.
Learn to forgive. Learn to release. Learn to see others that they are valuable than you, no matter what they've done to you.
Kuna hatari gani mbele kama tutasamehe?
What danger is there if you don't forgive?
Hatari ya kutokusamehe.
The dangers of not forgiving.
Kama hausamehi, kuna hatari gani ambayo inakukabili mbele yako?
If you don't forgive, what danger is there that is coming forward to you?
Hatari ya kutokusamehe.
The danger of not forgiving.
Namba 1,
Number one,
sadaka yako itakataliwa.
your offering will be denied.
Hii ni hatari.
This is a danger.
Hii ni hatari. Sadaka ikikataliwa kwako wewe ni hatari.
When the offering is denied, to you it's dangerous.
Huwa nawaambia watu,
I tell people,
ukipata neema kutoa sadaka,
if you get grace to give offering
madhabahu ikapokea, mshukuru Mungu.
and the altar receives it, thank the Lord.
Kutoa kwako sio kupoteza.
Your offering is not losing.
Kutoa kwako ni faida.
Your offering is profit.
La msingi la kujua unatoa kwenye shamba lipi,
The important thing to know that is your offering in which field.
unatoa kwenye udongo upi.
Which soil are you offering in?
Maana sio kila udongo ni wa kupanda, sio kila udongo ni wa kuweka mbegu.
Not every soil is to plant in. Not every soil is to put a seed.
Haijalishi umetangaziwa sadaka ngapi, hata kama ziko 10, hizo sadaka zinakuja kukunufaisha wewe.
It doesn't matter how many offerings are announced, even if there are 10 of them, those offerings come to benefit you.
Kwako wewe muamini, kutoa ni faida.
To you as a believer, offering is a profit.
Sasa ukishajua hivyo, kama moyo wako haujasamehe, kama moyo wako haujaachilia, una uchungu na watu, sadaka yako haiwezi kukubaliwa.
Now, when you know that, if your heart is not forgiven, if your heart is not released, you have bitterness with people, your offering cannot be accepted.
Na hili nalisema, wako mpaka watumishi wa Mungu wanaoitwa watumishi wa Mungu.
And this said there are even ministers of God that are called ministers of God.
Hivi ninavyoongea, wengine wana miaka 10, 20 wameshikilia mioyoni mwao watu waliowaumiza.
Others have 10 years, 20 years. They are holding on their hearts, people who hurt them.
Ndugu zangu, tuko duniani, watu wanaotuumiza hawataisha.
Brethren, we are on earth. The people who hurt us won't end up.
Hautapendwa na kila mtu.
You won't be loved by everyone.
Yesu mwenyewe alikuja akafanya mambo mengi sana mazuri, mema mengi sana.
Jesus himself came and did a lot of good things. A lot of good things. He resurrected the dead.
Alifufua wafu, aliponya wagonjwa, alibariki maskini.
He healed the disease. He blessed the poor.
Lakini bado walimwambia ana pepo,
But still, they told him he had a demon.
anaponywa kwa kutumia mkuu wa pepo Beelzebuli.
He healed with that demon.
Hakuwahukumu.
He didn't condemn them.
Bado walimtemea mate, bado walimsema vibaya,
They spat on him. They spoke badly of him.
bado walimdharau na kumdhihaki.
They despised him.
Mpaka dakika ya mwisho anakwenda msalabani, anakaribia kutoa roho yake, anaombea msamaha, anasema Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo.
Until the last day was going to the cross. He almost removed the spirit. He asked for forgiveness from them. He said, Father, forgive them, for they don't know what they are doing.
Alichokuwa anafanya Yesu pale, ule msamaha aliokuwa anawatangazia waliomuumiza, alikuwa anatengeneza muujiza wake, utimilifu wa unabii wake, alikuwa anatengeneza mazingira ya yeye kufufuka tena kutoka kwa wafu.
What Jesus was doing there, the forgiveness that was announcing to those who had them, he was making his miracle, the fulfillment of his prophecy. He was making up the situation of him resurrecting again from the dead.
Ajitofautishe na wengine.
He differentiated him from others.
Alikuwa anatengeneza mazingira yeye kupaa tena mbinguni kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
He was making a surrounding of him ascending again to heaven by the help of the Holy Spirit.
Kama usamehe, hauwezi kwenda mbinguni.
If you don't forgive, you cannot go to heaven.
Kama usamehe, huwezi kumwona Bwana na kutetea.
If you don't forgive, you cannot see the Lord you.
Samehe, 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 samehe.
Forgive, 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 forgive.
Kama Yesu alisamehe, wewe ni nani usiyesamehe?
If Jesus forgave, who are you not to forgive?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani unayewashikilia watu?
Who are you that is holding on to people?
Wewe ni nani unayetesa watu?
Who are you that is torturing people?
Wewe nani unayeumiza watu?
Who are you that is hurting people?
Wewe nani usiyetaka watu wengine wafurahie maisha?
Who are you that doesn't want people to be joyful upon life?
Tumepewa dunia hii tuifurahie wote kwa pamoja.
We're given this world to be joyful in it together.
Na ukiombwa msamaha, kubali msamaha.
When you ask for forgiveness, accept the forgiveness.
Ukiombwa msamaha, kubali msamaha.
When you ask for forgiveness, accept the forgiveness.
Na wewe ambaye umeumizwa, hata kama hujaombwa msamaha, tangaza wewe msamaha kwa aliyekuumiza.
And you that is hurt, even if you are not asked for forgiveness, announce the forgiveness to those who hurt you.
Nimekusamehe, nataka niwe salama.
I have forgiven you. I want to be safe.
Nataka niwe salama. Ndugu zangu, leo tupo, kesho hatupo.
Brethren, today we're here and tomorrow not there.
Hatukuumbwa na vitu.
We're not created with things.
Usiwe na kiburi kwa sababu ya vitu.
Don't be arrogant because of things.
Sisi wengine tuko hapa, na hali tungekuwa hapa, tulikuwa walinzi.
Others are here. We were just guards.
Unakula mlo mmoja kwa shida.
You had one meal.
Haiwezekani nisahau nilikotoka.
You cannot forget where I came from.
Nitakuwa mpuuzi.
I'll be foolish.
Kilichofanya wana wa Israeli wamsahau Mungu katika nchi ya maziwa na asali, hata wakaanza kufanya mabaya, ni kwa sababu walisahau mateso waliyopata Misri miaka 430.
What made the children of Israel forget God in the land of milk and honey, and they started doing evil? It is because they forgot the suffering they got in Egypt in 430 years.
Walisahau ukombozi wa Bwana.
They forgot the salvation of the Lord.
Walisahau waliovuka bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa.
They forgot how they crossed the Red Sea by the rod of Moses.
Hatari sana kusahau ulikotoka.
It is dangerous to forget where you came from.
Umetoka wapi?
Where do you come from?
Maisha yalikuwaje?
How was life?
Leo uko wapi?
Where are you today?
Bado una safari ndefu, kuna mahali unaenda.
You still have a long journey. There's somewhere you are heading to.
Wewe sio wa duniani.
You are not of the earth.
Mungu anakusubiri mbinguni.
God is waiting for you in heaven.
Huwezi kuingia na mali, huwezi kuingia na kiburi, utaingia na moyo safi, moyo safi, moyo safi, moyo safi.
You cannot get in with property. You cannot get in with arrogance. You get in with a heart, clean heart. With a clean heart, a clean heart.
Baraka zipo.
The blessings are there.
Nani alikuwa tajiri kama Suleiman duniani?
Who was rich like Solomon on earth?
Nani alikuwa tajiri kama Mfalme Daudi duniani?
Who was rich like King David on earth?
Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, nani alikuwa na uwezo wa fedha kama Yusufu Arimathaya, aliyechimba kaburi lake mwenyewe akasema, nitakapokuwa nimelala mauti nataka nilazwe humo.
Among the disciples of Jesus, who had the financial ability like Joseph, the one who dug his own grave? Say, when I sleep in death, I want to rest in here.
Lakini Yusufu Arimathaya hakuwahi kuonja mauti kabla ya Yesu.
Matters had never tasted death before Jesus.
Yesu aliwahi, alafu akasema nalitoa kaburi langu kwa ajili ya Bwana wangu.
He said, I'm giving my grave for my Lord.
Jifunze kusamehe.
Learn to forgive.
Usibebe watu ndani.
Do not carry people within.
Moyo wako ni mdogo sana, ni kama sahani ya kisosi.
Your heart is very small. It is like a plate.
Utabeba wangapi ukawahifadhi hapo?
How many will you carry there?
Watakuua, watakumaliza, watakuletea vidonda vya tumbo, watakuletea shinikizo la damu.
They will kill you. They will finish you up. They will bring you ulcers. They will bring you clotting of the blood.
Why are you holding them?
Kwa nini unawashikilia?
Release them. Release.
Waachilie.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Nasema uwe hai.
Be alive.
Alinibia, inakuwaje alinibia? Mungu atakupa vingine.
God will give you others.
Atakuniua, atakupa uhai.
He will give you life.
Unaposamehe ndugu yangu, unampalilia makaa adui yako.
When you forgive, you're putting charcoal upon your enemy.
You don't know. You don't know. Unaposamehe unampalia makaa adui yako.
How you? When you forgive, you're putting charcoal upon your enemy.
Yesu aliposema msalabani, Baba uwasamehe kwa maana hawajui watendalo.
Jesus said on the cross, Father, forgive them, for they don't know what they're doing.
Is it true kwamba walikuwa wanajua watendalo?
Is it true that they didn't know what they were doing?
Walikuwa wanajua wanalolitenda.
They knew what they were doing.
Ni lugha tu ya hekima na ya kiroho.
It is a language of wisdom that is spiritual.
Lakini walijua kwamba huyu jamaa kaja kuchange dini zetu, kaleta elimu mpya ya kiroho, kaja kuvunja misingi ya udhehebu yetu ya kwanza ya Mafarisayo, Masadukayo na waandishi.
But they knew that this guy has come to change our religion, has come to bring new education spiritually, has come to bring the foundation of our first religion, of the Pharisees, the Sadducees, and the scribes.
Walijua huyu jamaa anataka kutawala dunia.
They knew this guy wants to rule the earth. They knew it.
Walijua wakasema anajifanya mkombozi. Kwa hiyo walikuwa wanamuua ili kuimaliza ile vision.
So he's making himself a savior. So they were killing him so as to finish up the vision.
Lakini ukijua vision yako, hutamchukia adui yako.
But when you know your vision, you won't hate your enemy.
Kwa sababu anapokutesa kwenye vision yako, anakuongezea upako na safari zaidi ya kufanikiwa.
Because when they torture you in your vision, they increase the anointing in the journey to prosper.
Uwe hai.
Be alive.
Yesu alipotangaza msamaha, unaona
When Jesus announced forgiveness, you see,
Alipolala mauti, akazikwa, siku ya tatu akafufuka.
When he slept in death, he was buried. On the third day, he resurrected.
Sababu moyo wake mpaka analala ulikuwa ni moyo msafi.
Because his heart till was resting. It was a clean heart.
Akusema Baba, mimi ni mwanao, tazama nilivyokwenda kwa uaminifu, nikaponya watu wao, jinsi ambavyo nilisema na wafalme, jinsi ambavyo nimetembea katika haki, naye anishuhudia dhambi hakuna.
He didn't say, Father, I'm your child. Look at how I went faithful and I healed these people. How I spoke to the kings. How I walked in righteousness. No against sin. No one, Lord.
Bwana, shughulika nao hawa, wananiua saizi, asisalie hata mmoja hapa, wote wafe.
Deal with them. They are killing me right now. No one should remain. They should all die.
Angeweza kuomba hivyo na wote wangeangamia, sababu uwezo walikuwa nao.
He could have prayed like that and all of them will be destroyed. Because he had the ability.
Lakini sema Baba, uwasamehe,
He said, Father, forgive them.
hawajui watendalo.
They don't know what they're doing.
Aenda kaburini, moyo uko safi, anapata ushindi, anafufuka.
I'm going to the grave. The heart was clean. And he got victory and resurrected.
Anafufuka, unabii unaendelea kutimia.
He resurrected. And the prophecy continues to be fulfilled.
Hajakaa sawa, anaambia naondoka, narudi nilikotoka.
He didn't stay well. He said, I am leaving. I'm going back to where I came from.
Moyo ukiwa safi.
When the heart is clean, well, the apostles wanted to hold him.
Wakati mitume wanataka kumshika, kina Mariamu wanataka wamshike, wampapase kwamba ndio yeye.
Mary wanted to hold him and to check if it's him.
Yesu anamwambia usinishike, sijapaa bado kwenda kwa Baba, nina moyo mwingine.
And Jesus said, do not touch me. I have not ascended to the Father. I have another heart.
Hajakaa sawa, kusanya wanafunzi, kaondoka.
He's not settled well, the disciples, and he left.
Moyo ukiwa safi,
That when the heart is clean,
kasamea adui zake,
he forgave his enemies.
kasamea adui zake. Sema amen.
Say amen.
Mkiwa na neno lolote,
When you have any word,
sameheni waliowakosea.
forgive those who are wrong against you.
Samehe waliokosea.
Forgive those who are wrong against you.
Angalia, unakula,
There is eating.
una maji mazuri ya kuosha mwili wako au kuoga, una nguo nzuri, lakini hunenepi
You have good water to wash your body or bath. You have good clothes, but you're not becoming fat.
na hufanyi diet na unakaangiza kweli day and night.
And you're not dieting. And you're really frying.
Mpendwa, vipi, una changamoto ya afya? Wala hata nikienda kupa mwili wa chuma au sio wa chuma, una shida moyoni, umekamata watu,
Do you have a health challenge? You have problems. You have caught people.
umeshikilia watu,
You're holding on to people.
una nyumba nzuri, una vitanda vizuri vya yani magodoro yako ni yale ukiingia hivi ni henye henye henye.
You have a good house. You have good beds. Your mattresses.
Una AC, ukifuata tu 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 tu, ukiwasha turbo pale inafungua.
You have an AC.
Chakula unakula utakacho, unapotaka kusafiri unakwenda muda wowote unaotaka, lakini kila itwapo leo unakauka.
You eat anything you want. When you want to travel, you go anytime you want, but each day you're drying up.
Ukikuangalia hauamki asubuhi,
When you look at you, you don't wake up in the morning.
hatukuoni kwenye hizo pilika pilika.
We don't see you struggling.
We vipi?
What's wrong with you?
Kuna watu umewashika moyoni mwako.
The people are holding on to your heart.
Kama haukondi, nuru yako inapotea.
If you're not becoming thin, your light is being lost.
Haukondi, lakini nuru inafanya nini? Inapotea.
You're not becoming thin, but your light is lost.
Tukikuangalia tunakuona yani ni mtu kama aliyechoka choka hivi, uso uko kama haupo, yani umeshika watu.
When we look at you, we see as if someone who is tired, the face is as if it's not there.
Akija usiyempenda ukamwona amekaa anakuwa anakunywa soda, tayari midomo inaanza kuchange.
You're holding people. When somebody that you don't like comes, you see them seated, eat, drinking a drink. The mouth that is changing.
Unasonya nini?
What are you wasting it?
Kwa kipi?
For what thing?
Mbona unaharibu moyo wako?
How come you're destroying your heart?
Mbona unajiangamiza?
How come you're destroying yourself?
Mwambie mwenzako samehe ili upate kusamehewa.
Tell your brother, forgive that you are forgiven.
Mwambie kwa sauti yako. Unaposamehe, sadaka yako inafanya nini?
When you forgive, your offering is being accepted.
Lakini kama hujasamehe, namba moja, hatari, sadaka yako haitakubaliwa.
But if you don't forgive, the dangers, your offering won't be accepted.
Mathayo 5,
Matthew 5.
sadaka yako
Your offering
itakataliwa na Bwana.
will be denied by the Lord.
Hiyo ndio hatari ya kwanza, kutokusamehe.
That is the first danger of not forgiving.
Mathayo 5:23 hadi 24.
Matthew 5 and verse 23, 24.
Mithali 21:27.
Proverbs 21 and verse 27.
Tuanze Mathayo pale kusoma. Mathayo sura ya 5
Matthew chapter 5,
23 mstari
verse 23
hadi 24.
to 24.
Maandiko yanasema,
The word reads,
basi ukileta sadaka yako madhabahuni, sema madhabahuni.
on the altar.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, Iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kisha urudi uitoe sadaka yako. Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sidhani kama ni lugha nzito hii.
I don't think it's a heavy language.
Umetoka na sadaka yangu baba akaniombee.
Come out with the offering, Father should pray for me.
Umekuja madhabahuni. Hatumpi mwanadamu, tunampelekea Mungu.
We don't give men, we're taking it to God.
Yesu anazungumza habari ya madhabahu, tunamletea Mungu. Amen.
Jesus is speaking of the altar to God.
Prophet sasa anitamkie neno. Ukakumbuka
And you remember, my wife,
mke wangu, mme wangu,
my husband,
yule mama,
that woman,
yule bosi.
that boss,
Acha kutoa.
do not give it.
Chukua simu, rudi, kaombe msamaha, kapatana naye kwanza, alafu ndio uilete sadaka.
Go back, go and ask for forgiveness. And then you bring your offering.
Hii kwa mtumishi wa kutaka pesa hawezi kufundisha hivyo, kwa sababu anajua mtaacha wengi, mtaondoka.
This one, to a minister to want money, cannot teach you that. Because you know, a lot of you live it.
Sasa natoaje sasa? Natoaje sasa?
How is it? How will I offer?
Mimi bwana nina neno bwana, siwezi kutoa bwana. Mimi nina neno, siwezi kutoa mpaka tupatane kwanza.
I cannot.
Hii wiki ya kwanza mimi nina neno, siwezi kutoa.
Until we reconcile the first week.
Jamaa hataki msamaha bwana. Mimi natoaje sasa? Hataki kuniachilia.
How do I offer it?
Mimi natoaje sasa? Mimi.
How do I offer it?
Kwa hiyo kuna wengine anaweza akajifichia hapo, atoi, atoi, atoi.
The others who can hide there, they don't offer.
Na mimi nikijua hawatatoa hawa. Kwa hiyo sikwambii, lakini nauponya moyo wako saizi.
Say they won't offer, that's why I won't offer. But I'm healing your heart right now.
Potelea mbali usitoe, lakini moyo wako upone.
No matter if you don't give, but your heart be healed.
Potelea mbali uache kutoa, lakini moyo wako ufanye nini?
Let it go that you don't give, but your heart be healed.
Moyo wako upone. Moyo wako ukipona kesho utanishukuru wewe.
When your heart is healed in the future, you will thank me.
Utasema asante Masihi wa Bwana, asante mtumishi wa Mungu.
You will say, thank you, anointed one. Thank you, servant of God.
Unaenda madhabahuni una sadaka, ukakumbuka una neno na ndugu yako mmekwazana.
You go into the altar, you have an offering. And remember, you have a word with your brother. You have hurt each other.
Yesu anasema acha kutoa sadaka yako madhabahuni, nenda kapatane naye kwanza, kisha anasema kisha urudi toa sadaka.
Jesus says, stop giving your offering on the altar. Go and reconcile with your brother. Then you come back and give your offering.
Maana yake kumbe ukitoa haujapatana ndugu yako, sadaka yako inakataliwa.
It means when you give, you've not reconciled with your brother. Your offering is denied.
Kama hutasamehe, sadaka yako haipokelewi.
If you don't forgive, your offering is not received.
Muulize mwenzako, je?
Ask your fellow,
Muulize, je, sadaka yako imepokelewa
is your offering received?
au imeliwa tu na kina Suguye? Of course, kama nani hujasamehe, ikifika hapa sinakula tu na watenda kazi. Kwa hiyo nakulaje? Sinanua mai. Nakulaje? Sinajenga ndio ishaliwe. Nanua matunda. Na mimi pia sio mti. Naishi naoga, naosha mwili. Naishi nakula. Naishi msuti. Unataka niseme uongo? Lakini Mungu ameipokea.
Has God received it?
Ndio maana nakwambia nataka sadaka yako Mungu afanye nini?
I want your offering that God receives it.
Aipokee. Na hiyo ndio kiu yangu. Mungu akipokea sadaka yako, wewe unabarikiwa, wewe unainuliwa, hauwezi kudumaa.
And that is my thirst. When God receives your offering, you are blessed. You are lifted up. You cannot be stunted.
Wewe ukiinuliwa na mimi nainuliwa zaidi.
When you're lifted up, I am lifted up more.
Nataka wote tuinuke mbele za Bwana kwa jina la Yesu.
I want all of us to rise before the Lord in the name of Jesus.
Alinichumbia kabisa, ghafla kaniacha.
He proposed and suddenly left me.
Sasa naniachaje hivi?
How does he leave me like this?
Mimi siwezi kumsamehe. Muda wote ambao nimekaa naye miaka yote.
Cannot forgive him.
Una shida gani? Wachumba wameisha?
What problem do you have?
Wanaume wameisha?
Are the men finished up?
Wewe ni wa kwanza kuachwa.
Are you the first one to be left?
Unashikilia mpaka unataka kwenda kujinyonga.
And you want to go and hang yourself?
Kajinyonge, tutakula ubwabwa tu sisi. Si umeamua mwenyewe? Samehe.
Forgive.
Achia. Mwache Mungu afungue milango mingine.
Release. Let God open other doors.
Inawezekana alikuwa katikati yako lakini hakuwa wa kwako.
Maybe he was amongst you, but he was not yours.
Ameondoka ili Mungu amdhihirishe kwamba hakuwa wa kwako.
He's left that God reveals that he was not yours.
Let him go.
Mwache aende.
Mwache aende.
Let him go.
Nilikuwa nimemzimikia, nimempenda sana, hata usiku nikipumzika namuona yeye tu.
I loved him so much, even when I rest, I see him.
Kwa sababu gani? Alikuwa anajua kuinua vyuma. Ha. Utakula vyuma. Utakula muscles.
Ile bodi yake ile, yani mimi nikimkumbuka ndio nachanganyikiwa. Utakula bodi. Unajua hapa alikuwa yani ana kitambi, aliyekuambia kitambi au kutoka na kitambi ndio maisha nani? Maisha yako kichwani.
Life is in the heart.
Yako wapi? Kichwani. Kuna mtu anaitwa, anasikia anaitwa engineer, sales manager, anaitwa honorable.
You see somebody called engineer, sales manager. It's called honorable.
Yeah. Uwe hai.
Be alive.
Ana kitambi, hana kitambi.
Whether it's a tummy or not.
Lakini midhali kichwani kuzuri.
But in the head when it's well, life goes on.
Maisha yanafanya nini? Mtu anaitwa doctor, chief prophet, mkurugenzi wa WMTV.
It's called doctor. It's called chief prophet. Director of WRMTV.
Kichwani kuko nina kitambi, sina kitambi.
In the head,
Usiniambie ni kwa sababu nimetoa Kagera.
do I have a tummy or not?
Nasema kashaanza huyu. Sio kwamba nimeanza, nafundisha. Nafanya nini?
I'm teaching.
Nafundisha. Sasa wewe it's challenge kwako ndio. Wewe unaangalia
You're looking.
haya tukuone na hiyo misuli. Mwende ndani mkale misuli. Yaani kuna raha gani umetembea na mtu eti tunaingia Mlimani City. Hi, this is my husband. Alafu ukikutana na rafiki yako, tumepungukiwa shilingi 2000, tunataka tununue pale nani rice cooker. 2000 imevaa nini? Sasa si huyo ambaye yuko hivi nani amwambie atoe. Mwambie yule aliyekutunishia mikono na umu atoe. Sijui kama mnanielewa sawa sawa. Tunahitaji kumjua Mungu sana kwenye fahamu zetu.
We need to know God well in our knowledge.
Sasa huyu anakuacha unaanza kuhaha.
Now this one leaves you and starts talking.
Yaani mimi sioni maisha kabisa, mimi naona kufa kufa tu.
I don't see life, I see death.
Unamtisha nani? Nenda.
Go.
Makaburi yako mengi tu. Wakati wewe unaondoka mwenzako baada tu ya siku mbili anabeba mwingine. Baada ya siku mbili tena, kwa mfano walokole ndio balaa.
And after 2 days,
Yaani ukiondoka leo baada ya siku mbili unasema ulikuwa sio mpango wa Bwana. Ndio maana Bwana akamuondoa. Yaani hata muda wa kukombolezea hana. Bwana hii ilikuwaje? Bwana aliamua bwana. Vipi?
you say God has decided to remove
Akamuondoa. Kamuondoa hayusho yeye, akamuondoa. Bwana ni mwaminifu sana. Vipi? Unajua ulikuwa sio mpango wa Bwana mimi na yeye. Miaka yote mmekaa naye ulikuwa hujui kwamba sio mpango wa Bwana.
Yeah.
Mnakaribia kufikia tunasema sasa leo amelala mauti, unasema sio mpango wa Bwana.
Don't know it was the plan of God.
Kumbe ulianza kumuumiza mtu mpaka akanywa sumu.
Start hurting someone.
Achana na hao wanaoitwa walokole hao. Wanajua kuhalalisha vitu kwa maandiko. Yaani akishaona kidogo ishara kidogo tu, Bwana akashaongea hapo. Vipi anaona sioni neema ya kukuwa na wewe. Neema gani unaizungumzia wewe? Yaani kwa kweli kwa ishara hii na hii na hii naona hapa Mungu ananikataza. Sasa unasemaje? Hapana, yaani mimi ndoa mimi na wewe basi. Mbona rahisi hivyo? Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Jifunze kusamehe.
Learn to forgive.
Anayesamehe huwa akurupuki kufanya maamuzi ya haraka haraka ya kuumiza wengine.
The one who forgives doesn't go randomly to make decisions, quick decisions to hurt others.
Kwa sababu anawaza nikifanya hivi nitamuumiza yule.
Because he thinks when I do this, I'll hurt that one.
Nikimuumiza moyo wake itakuwaje?
When I hurt her, how will the heart be?
Mtu anayeamua vitu vya ovyo ovyo manake hawezi kusamehe, ni mzito kusamehe.
The one who decides random things cannot forgive. It's heavy to forgive.
Ukijifunza kusamehe utakuwa unatembea kwa tahadhari.
When you learn to forgive, you'll be walking.
Kanyaga polepole, usiumize watu.